Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Minaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo ule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa. Oh. Nani nani tamlaumu? Nani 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 tamlaumu? Wote vigeugeu, sio ndugu hata jirani, wote Hata sijui ni nani mbaya wa mimi, yananichanganya, yanaumiza roho, wananichanganya walimwengu yeah.
Samahani kaka,
Bila samahani dadangu, nakusikiliza.
kama hutojali, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Usijali dadangu, maji haya hapa. Haya hapa dada.
Nashukuru sana.
Samahani dadangu, unaonekana we ni mgeni katika hichi kijiji.
Kweli mimi ni mpita njia tu.
Haye, haye, ao, ao, haye, haye, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Shoga yangu, genge lako sasa hivi mashallah.
Hapa limepungua sana shoga yangu, usione hivyo.
Kwa hapa limepungua.
Limepungua sana, vitu vilikopo vingi mno, lakini naona kila siku vitu vimeisha na hela sizioni.
Au unakula sana, maana shoga yangu wewe kwa kula.
Siwezi kula hela mtaji, siwezi kula, lakini ndo kama hivyo unavyoona tena.
Ila hata hivyo hata kama vimepungua lakini mashallah.
Ndo hivyo tena.
Yaani nimepambana bro wangu mpaka nafikia hapa nisijui hata nikwambiaje yani. Yaani ndio ninavyokuambia umenipa ushauri kupeleka mashine kule, nipeleka mashine tatu na zenyewe umeiba yani.
Yeah.
Ah, wewe acha ndugu yangu.
Asa kwa hiyo hakuna, yani ulipeleka pelekaje, yani hujaweka mtu au imekuwa?
Mimi nilipigiwa simu nyumbani bwana, kuna Mnyantusi sijui wewe sijui unawajua Wanyantusi. Wakasema anapiga kazi. Si nikamchukua yule pale. Nimempeleka si nikamweka kule nikamwekea unga, madagaa, mavitu kibao mwanangu. Ah. Hayupo, naenda kwa yayu haonekani mtu hapo.
Tatizo rafiki yangu, unamwajiri mtu imradi mtu. Kuwa na mtu ambaye anakuwa kabisa serious na kazi yako. Umeona?
Eh.
Yaani vitu vingine utakuwa wewe serious, yani kwamba anafanya kilimo unakuwa oya.
Vipi?
Yule mdada vipi? Mbona yakaa eleweki hivi?
Sio kwanza minywele yake ilivyokaa.
Afu hana hata viatu.
Yaani kama chizi. Alo midada mingine bwana ni sijui ipoje.
Ha, shoga yangu. Umemwona yule binti?
Yuko wapi?
Yule kule, sio ni mgeni yule. Anaonekana ni mgeni katika kijiji hiki.
Yule kweli ni mgeni.
Ndiyo.
Ila kama chizi.
Sijajua.
Mtu achane naye.
Ila tuachane na hayo.
Sasa mtu anaweza katembea vile kweli ati mtaani. Ah.
Achana naye. Sasa mimi hapa pale shambani kwangu kuna kibanda kabisa nimekijenga ni kwa ajili ya kuweka vitu vangu.
Yeah.
Sawa. Kutoka kufuli, yani na kuna mtu na haipiti wiki bila mimi kufika pale.
Mtu kabisa.
Kwa hiyo vitu tuwe serious na mambo hayo.
Shida sasa huyo mtu kabila gani ndo nataka nijue mimi.
Ah, sio kabila, we muangalie mtu mwaminifu, kwani kabila afikiri kuna nani?
Ah, mimi si wakaniambiaga si Wapogolo, Wapogolo, ah, nikajua Wapogolo bwana. Ah, Wapogolo sio watu Wapogolo.
Shoga yangu na huo ubuyu.
Ndiyo.
Si unamjua shoga yako unapenda kutembea naye?
Nani tena?
Shoga yako unaendaga naye kuchuma nyanya.
Ehe, kafanyaje?
Juzi sikafumaniwa.
Na nani?
Hizo taarifa huna?
Haye, haye, ao, ao,
Ndugu yangu vipi hapa?
haye,
Safi kama kawa.
Naona pata makula hiji.
Vipi kaka?
Safi kama kawa.
Safi kwema?
Ah, kwema kabisa.
Naona kula miogo hapa kitu cha kasava.
Nakula kabisa nakuwa niingie shambani sasa hivi nifanye kazi.
Ndio maisha yetu ya kijijini hapa. Huyu uko wapi? Wewe Ashura. Uko wapi mtoto wa Mlogo ita miogo mitano huko? Changamka bwana, sisi tunaenda shamba bwana naye mbona jitenga naye kama nyama za mishikaki?
Mwambie miogo mitano na chai mbili.
Eh, miogo mitano na chai mbili.
Chakula kavu kavu ndugu yangu.
Eh, changamka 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 nenda shamba huko. Eh, hey, mtoto huyo.
Na chai vikombe viwili dada.
Leo tuvalia dela leo. Nilikuwa sijaoa mimi.
Sasa ndugu yangu.
Hii chai ya Tanga hii. Chai nyeupe kama wewe yani. Mashallah. We, tuanze kula ndugu yangu. Hamna shida.
Sasa ndugu yangu umesikia bwana? Leo asubuhi kipindi natoka na kisimani, kuna mdada mmoja nimekutana naye bwana. Yaani hata simuelewi elewi jinsi alivyo yani.
Kivipi yani?
Chizi sio chizi, yani amevaa manguo yani ya ovyo ovyo, hata simuelewi ndugu yangu. Alafu yule mdada inaonekana ni mgeni katika hichi kijiji.
Hebu tulia kwanza. Huyu kama mwenyewe nimekutana naye,
Acha bwana.
kavaa kanga kajifungia hapa kama mtu mwenye ujauzito.
Ndio huyo huyo Nimekutana naye hivyo hivyo kama unavyohadisia na mimi ndio hivyo hivyo.
Na manywele timtimu. Yuko peku.
Eh.
Ndugu yangu, yule dada sio bure. Yule dada atakuwa chizi. Kama sio chizi, ndugu yako ndugu zao wamemloga.
Hapana. Nikisema chizi au amechanganyika itakuwa swala la uongo. Kwa sababu gani unajua? Mdada chizi hawezi akaniomba maji ya kunywa.
Lakini kumbuka naye chizi anakunywa maji. Kwani chizi hanywi maji?
Sijui tutafanyaje hapo ndugu yangu.
Ila kama yupo kijijini hapa tutamuona tu. Mazingira yake tutayajua kama chizi au sio chizi. Twende kula miogo ndugu yangu.
Mimi na wasiwasi naye yule dada atakuwa chizi bwana. Ila ninachojiuliza chizi gani anaomba maji ya kunywa? Sijui unanielewa ndugu yangu.
Twende kula miogo ndugu yangu, twende shamba tunachelewa. Tusiongelee mambo yake yale. Ya nini?
Dashula. Pilipili kidogo tuongeze bwana. Si unajua si vijana kijijini lazima pilipili nyingi iwe nyingi.
Afu Ashura sio jitenga na watu, kana wateja. Eh, changamka mtoto wa Morogoro wewe.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo bule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 kulaumiwa? Oh. Nani nani tamlaumu? Nani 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 tamlaumu? Hae, hae, ao, ao, hae, Oh. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa